Sana kwa zawadi hizi, kwa kutuletea hizi zawadi. Ni sadaka kwa wafungwa na mahabusu, hususani kwa siku hii ya wanawake duniani. Tunaomba muendelee kuwa na moyo huo huo hata siku nyingine muweze kufika tena hapa kwa ajili ya kutusalimia. Wafungwa tulio nayo kwa siku hii ya leo ni 302. Ni 302 kwa gereza zima. Wake wako 6. Kati ya hao 6 mahabusu watatu, wafungwa watatu. Kimsingi ni kwamba gereza kama gereza lina wahitaji wengi sana wa vifaa kama hivi. Vitu hivi mlivyovileta hivi vyote ni hitaji la msingi, kwa sababu kuna watu ambao hawana ndugu. Wote hao ndugu zao ni nyinyi ambao mmejitokeza siku ya leo kwa ajili ya kuja kuwaona. Kwa hiyo tunawashukuru, tunaomba sana siku nyingine mkipata nafasi basi mnaweza mkafika kuja kuwaona wafungwa na mahabusu, likiwa kama kundi kama hivi au ofisi au ikiwa hata mtu mmoja mmoja pia inaruhusiwa. Kwa hiyo tunawakaribisha, karibu sana kiongozi, tunashukuru.
Asante sana, tutakaribia tena.
Asante sana.
Sisi kama wanawake wa TANESCO mkoa wa Songwe tukasema ni vema tukawatembelea watu wa magereza, kwa kuwa kulingana na mazingira na ile hali ya kufahamu kwamba magereza si sehemu ya kwenda mara kwa mara. Kwa hiyo tukajua kabisa hawa watu watakuwa na uhitaji na wakakosa msaada kutoka kwa watu mbalimbali au taasisi mbalimbali, kama vile wanavyotembelewa mara kwa mara vikundi vya watoto yatima, nyumba za kulelea wazee. Lakini pia sisi tukakumbuka kwamba watu wa magereza au wafungwa mara nyingi wamekuwa wakisahaulika. Kwa hiyo tukaona ni vizuri na ni vyema tukaja mahali hapa ili kuweza kutoa hiki kidogo ambacho kimeandaliwa na wanawake wa Songwe, mkoa wa TANESCO. Kama unavyoona zawadi zetu ni mbalimbali, ukiangalia tuna taulo za kike kwa ajili ya wanawake ambao wako hapa, tuna sabuni ya kufulia, tuna sabuni za vipande, tuna miswaki, tuna Colgate, tuna mchele pamoja na soda. Gharama yetu ya hivi vitu si kubwa sana, shilingi 400,000 za Kitanzania ambazo zimechangwa na wanawake wa mkoa wa Songwe TANESCO. Kwa hiyo ni vichache, lakini tunaamini kabisa vitapokelewa na vitatumika ile ipasavyo. Kwa hiyo tumekuja kuwaonyesha upendo wa mama wa hapa gerezani, na kwamba sikukuu ya wanawake ni siku ambayo ni muhimu sana. Kwa hiyo hata kama wako gerezani, lakini pia wana nafasi ya kuisherehekea hiyo siku. Kwa hiyo ndio maana tuko mahali hapa na tunashukuru uongozi umetupa nafasi ya kuonana na hao wamama. Tumeona na tumeendelea kuangalia mahitaji yao ambayo tunaamini tutakuja tena siku nyingine, na sio siku ya wanawake duniani. Tutajiorganize kama sisi wamama, tutawaletea mahitaji ambayo ni ya msingi ili yaweze kuwasaidia na wajione kama bado wako na familia zao wakiwa nyumbani au sehemu yoyote ile.
Kama cheo changu kinavyoelezea afisa uhusiano, tumekuja kuweka mahusiano mazuri na hao wenzetu kwa sababu tunajua wako gerezani. Tumekuja kuwapa moyo na kwamba wajifunze yale yaliyo mema, kwa sababu kila mtu hapa kaja kwa makosa yake, mwingine kwa makosa ya kusingiziwa, mwingine kwa makosa ya kweli. Kwa hiyo tumekuja kuwapa moyo, yani kuwatia moyo, yani wawe na moyo wa uvumilivu na waamini sana Mungu, wamuombe Mungu. Ipo siku na wenyewe watakuja kutoka gerezani, watakuja uraiani, tutakuja kukutana nao kwa sababu hawa ni ndugu zetu na tunaishi nao. Kwa hiyo tumewaambia wazidi sana kumuomba Mungu na kumtumaini Mungu. Ipo siku yote haya yatakwenda kuisha. Kuwanunulia wafungwa mandazi haya ambayo yamepikwa na wenyewe.
Ya wafungwa maandazi 50.
Tunashukuru sana, ametungisha maandazi, ameridhika na bidhaa iliyopo hapa ikitengenezwa na kakangu hapa akisimamia afisa mapishi, amesomea mapishi, hotel management, mambo yanaendelea vizuri. Tunashukuru sana, karibuni tena siku nyingine, karibuni sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.